Star TV.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Manyara ambao tayari wameanza kuisoma katiba inayopendekezwa wamesema wameridhishwa na vipengele vinavyotambua makundi mbalimbali ya kijamii. Mwanahabari wetu Zakaria Mtigandi ndiye mwenye habari zaidi.
Star TV imewatembelea wakulima na wafugaji wa vijiji vya Muungano na Gidabamuli wilayani Hanang' mkoani Manyara kuona kama wanaitambua katiba hiyo iliyopendekezwa na bunge maalum. Wanasema katika kuisoma, cha kwanza wametizama kama imeyatambua makundi yao ambayo ndio yenye changamoto nyingi za maisha.
Katiba hii nimeisoma kwa ufasaha zaidi na kuielewa zaidi, na maeneo ambayo yamenifurahisha ni haki ardhi, usawa, ulinzi wa wazee, ulinzi wa akina mama, wanawake pia na watoto. Kwa hiyo katiba hii mimi nitaipigia kura za ndio kabisa.
Nimeisoma na nimependezewa sana. Baada ya kuisoma nimeona pale ilipogusia haki ardhi, kwa sababu haki ardhi, maana ardhi ni kila mmoja anaishi na kila mmoja anaipenda na ndo maisha kwa ujumla. Kwa hali ile sasa, katiba ile mimi naipa kura ndio kwa 100%.
Hata viongozi wa madhehebu ya dini walioanza kuisoma katiba hiyo wanasema wameondokana na utata waliokuwa nao.
Na mimi kama mchungaji ninaipa kura ya ndio. Sehemu ambayo kwa kweli nilishtuka ni kwamba sehemu ya mahakama ya kadi kama sehemu ya dini, kwamba serikali waikubali kuiweka kama kuitambua, wakati serikali yetu inasema kwamba serikali ya Tanzania haina dini. Kwa hiyo nilipokosa kwamba hawajaiweka hiyo mahakama ya kadi, mimi nimefurahishwa na hilo.
Hamasa kuhusu kuisoma katiba hiyo zinaendelea kutolewa na viongozi mbalimbali wa nchi kama anavyoelezea waziri wa nchi ofisi ya Rais mahusiano na uratibu Dr. Mary Nagu.
Sana. Naombeni msome katiba ile. Kila kata tumepeleka nakala 250 na ninaomba zifike vijijini na zifike kwenye vitongoji na hata kwenye kaya, ili kila mmoja asome, ajue kilichomo mule, siku ya kura aende akapigia kitu anachokijua. Mmekubali au hapana? Anyosheni mkono. Wote mnakubali? Mtaweka ndio kwenye katiba, sio? Asanteni sana.
Dr. Nagu anawataka wananchi kuendelea kuisoma zaidi katiba hiyo ili kuifahamu na hivyo kuipa kura za ndio. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.